Sema kuja kukutafutia kazi. Anakutafutia kazi gani? Tuambiane ukweli. Haya, ya mwisho, wacha nimalize. Wacha nikwambie, Kenya mtu akisema na mtu akushindana, ati anaongea mbaya, anaongea ukweli. Hana mtu wa kushindana naye. Kwanza ukitaka kujua na mtu wa kushindana naye, wewe jiulize akiingia hapo alikuwa anashindana na nani? Yule Ruto alikuwa anashinda, Uhuru Kenyatta hakuwa anaunga Ruto mkono. Na Prime Minister yule kuna nguvu sana hapa Kenya kushinda mtu yeyote. Prime Minister alikuwa upande wa Uhuru Kenyatta. Na Ruto alikuwa pande yake huko. Na aliangusha hao watu. Sio kuiba, aliwaangusha. Ruto alipigiwa kula kulingana na vile aliongea. Kwa hivyo sasa hii mnatangazana hapa ati kuna watu upinzani hapa Kenya. Wacha niwaambie, kama mnasema kuna upinzani hapa Kenya, ni pole sana. Hapa Kenya hakuna upinzani. Juu nikiangalia hiyo upinzani mnasema mimi ni Mkamba, natoka huko Machakos. Kama mnaniambia mimi ni Mkamba na siwezi pigia Kalonzo kula. Sasa Kalonzo anafanya nini? Kalonzo ni nani? Ukambani Kalonzo aliingia kula, aliingia kwa siasa 1985. Nyamaza. Aliingia 1985. Na ile kitu anamtumania Ukambani ni hii yala iko hapa Yatta. Na hiyo shamba sio yake, walipewa na Moi. Na hata sasa hiyo ukienda hapo, hata kama unafikiri ni uongo, ako na maji hapo na jirani hawezi chota hiyo maji. Wale majirani wako hapo. Huyu jamani mbaya. Acha kusema hata mnasema nini hapa? Ati mnaongelelea hapa. Hakuna watu hapo. Haya, mnarudi unasikia mtu anakudanganya, wanasimama hao watu wanawaenjoy. Unaona wako na mkutano pale, akina Gachagua. Unaona Gachagua anasimama anasema, "Vijana hamuna kazi." Kazi hakuna. Na kama kuna mtu mmoja anajua anaweza pia vijana kazi, tuambieni ni nani. Hatutaki agenda nyingine, tutampatia kula yeye. Tuambieni ni nani yule anaweza pia vijana kazi. Ile kitu iko, sio ati kazi inaongezeka, kazi inaendelea kupotea. Niulize sababu gani? Kama hii mwaka kulikuwa na watu 500,000 wale wako na kazi. By January watakuwa milioni 1. Hiyo mwaka ingine watakuwa milioni 3. Kwa nini? January kuna watu watalandi hapa Nairobi. Pia na wale maliza form 4 wote wako hapa. Hao sasa hawana kazi. Wale watamaliza Moi University hawana kazi. Wale wanamaliza Kenyatta University hawana kazi. Alafu mtu anakudanganya wewe, kama unadanganywa kama mjinga ati hakuna kazi, mimi naweza kukupatia nini kazi? Atatoa wapi kazi? Mbona mnadanganywa kama watoto? Hiyo ni watu wanadanganya ndio walimia William Ruto jina. Kalonzo akiingia hapa hakuna kazi anaweza patia watu. Atatoa wapi hiyo kazi? Kalonzo wakati walipatikana nafasi ya kazi kwa mbunge ya Afrika Mashariki alipeleka kijana yake. Mbona hakupeleka jirani? Kijana yake kuzaa ndiye alipeleka huko. Kalonzo Musyoka. Sasa wewe ndio unasema kuja kukutafutia kazi. Anakutafutia kazi gani? Tuambiane ukweli. Haya, ya mwisho, wacha nimalize. Wacha nikwambie, Kenya kula shindangu na ati huyu anapigia huyu, mnasikia kelele ati huyu wacha nikwambie vile mtu anashindaka kula. Kula Kenya inashindangwa na kabila tano Kenya ndio zinamwanga yule anakuwa president. Kenya kula inapigangwa na kingpin. Sio individuals, hatujafikia democracy kama Amerika. Kenya watu wanapiganga mahali kiongozi wao anawaambia. Na kama mtu anakataa akatae. Wakamba wale wengi watapika mahali Kalonzo ako. Ni kweli. Hapo ndio watapika. Wakikuyu watapika mahali wakubwa wao wako. Wajaluo watapika mahali kingpin wao wako. Hivyo ndio kila kula Kenya anapigangwa. Angalia zaidi Wanande. Sikia, kabila tano: Wanande, Wajaluo, Waluhya, Wakamba na Wakikuyu. Hizo kabila tano ndio zinamwanga na yule anachukua watu wengi hapa ndiye anashindaga kula. Wale wengine ni others. I'm telling you. Yule anachukua hapa wengi hapa. Sikia, yule anachukuanga wengi hapa straight to the bank. Anakuanga ameshinda kula. Na wacha nikwambia watu wote, huyu mnaita upinzani, na mimi sioni upinzani. Hii watu wamekusanyika hapa ati mnaona upinzani ati watu kuwa wengi. Hiyo sio upinzani. Upinzani ni mtu wako hapa hata kama ni mmoja na ako na maoni ya Kenya. Sasa hii kula itakuwa hivi. Hii kula wacha nikwambie vile itashindwa. Ruto ako pande hii. Wakamba, wacha nikwambie vile Ruto atashinda ndio ujue. Mwache kupiga mdomo hapa kama mjui. Kalonzo Musyoka, Wakamba wale wengi, semi wote, kuna kamoja moja lakini hapa tunaenda na majority. Majority wa Wakamba watapiga kwa upinzani. Sawa. Wanusu ya nini 3/4 ya Wakikuyu watapiga kwa upinzani. Sawa. Au upinzani hiyo ndio kula za upinzani saa hii. Haya, tukuje kwa Ruto. Wanande, Wanandi huyu mnaona Wanandi mnaona kama ni kitoko, ni wengi sana. Na huyo ni mtoto wao na wanampenda. Sio vile mnamuita Kasongo, wanampenda sana. Vile mnapenda vile Wakamba wanapenda Kalonzo. Sasa Wanandi tuangalie namba hapa. Wanandi watapiga kwa Ruto, wale wengi, majority. Wajaluo ukubali na ukatae, hata kama uko hapa, majority ya Wajaluo watapiga kwa serikali. Majority ya Waluhya watapiga kwa serikali. Hiyo ni kabila tatu. Wakamba na Wakikuyu hakuna vile watapeleka hii kabila tatu. Unaweza ongea hivyo, lakini tungojee result. Nimekwambia kuna tano ndio zinaamua, kabila tano. Kwa hivyo Ruto saa 4. Ruto hana mpinzani. Ruto hana mpinzani. Atakuwa ameshinda. Na kama unakataa tungoje.